Yo wagwan people, you better know it is the DND podcast, ukipenda Dimba na Doba. Tuko hapa sasa kuangalia vile mambo yanasonga kwenye Champions League. But before we get to Champions League, lazima tuangalie kwa nini timu za watu zilipigwa weekendi na zingine zikashinda. Tunaanza na introduction. Ati Liverpool imeshinda akatuvalia suti.
Uncle J Joseph Marwa mwenyewe, ukipenda Kamanda aka the Mbabas.
Move.
Ule msemo baya wa Liverpool. Alafu namalizia bombo.
Bombo class.
Valeria Mwai, the sports nurse, we won 2-1, courtesy of Holland.
Oh, I thought you would say courtesy of John Stones because umevaa jezi ya Man City.
No. No, hao ni majirani unaona, supporting our neighbors, our brothers.
Unajua Man City hapa Kenya nasikiaga mafans wa Man City hawezi maliza crate ya soda.
Lakini siku hizo wameongezeka juu, wameona na win-win, so at least wamepanda kiasi.
Ule anajiamini aongee next week tumlete hapa. Kama wewe ni fan wa Man City, achilia comment hapa tukulete hapa.
Wa Man City.
Kuja ujitetee because mnabebwa clearly. Yaani hebu let us talk about that game. Let us start there. Man City versus Wolves, eh? Wolves wamefunga bao. Man City wameequalize. Game inaisha, Man City wamepata kona, wamefunga kona ya haramu. Bao ya haramu. Ref amesema hapana, hii sio bao. VAR amemuita, oya oya oya.
Yeah. Hii ni bao.
Hii ni bao. Hebu kama ucheki. Hii ni bao. Ref ameambia watu wa Wolves itabidi mume understand.
Bao.
Team ni ya ofisi. Sasa wadau, Man City inabebwa ama haibebwi?
Clean goal. Hawabebwi.
Thank you.
Hawabebwi. That was a clean goal.
Clean goal how?
I know. Watu walikuwa wanataka kwamba they draw, especially mashabiki wa Arsenal walikuwa wanataka wa drop points, lakini walitaka walijisukuma, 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 walijituma, and that shows how champions are made.
Asante kuniongelelea we.
Umeelewa hapo?
Bana, last season Wolves walifunga same goal corner. Si ndio?
Yeah.
Wakasema kijana ameinterfere na goalkeeper.
Okay.
Si ndio? Before hiyo corner ipigwe, si ndio?
Yeah.
Kijana wa Man City ameenda amelalia keeper. Silva.
Hakumlalia.
Alienda we excuse me.
Hawakumlalia, relax.
Mweke hiyo video hapa chini please. Mweke hiyo video hapa chini.
What he did?
Alienda before corner ipigwe, he went and akalalia ja goal.
Alijaribu Ben White.
Akalalia saa.
Alijaribu Ben White.
Yes, alijaribu Ben White, si ndio?
Sawa sawa. So ni kuna makosa hapo?
No, ndio. Kwani hata sasa zinakataliwa siku hizi?
Wapi? No, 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 no.
They said huwezi interfere na goalkeeper. Then corner ikapigwa, si ndio? Wakashow ako karibu na keeper kuliko madefender wake. Si ndio?
Akajitoa.
Ukiwa corner, sikia, corner ikipigwa huwezi kwa offside. Si ndio?
Okay.
Yes.
But the moment the ball lands on another player, no, he still, yeye ndo alikuwa karibu na keeper.
Alirudi wapi? Alirudi wapi? Alafu akafanyaje?
Sikia, alinama.
So kuinama.
But that does not, sikia, that does not rule out the fact that he is offside.
Aiwe.
Did he interfere with the nani?
The moment the ball touches another player, it makes him offside. Kona ikipigwa sawa yuko off.
Did he interfere with the ball?
Yes.
How?
How?
Any movement that you have made, as long as uko kwa kiwanja, umeinterfere na ball. Because
Even
As long as ball haikumshika.
ball, excuse me.
No.
running away. Even running away from the nani, from the scene.
Yes. Kama itafanya mimi kama keeper nikuwa distracted, umeinterfere na play.
Alikuwa distracted aje?
Uniangalie nikitoroka.
Si ndio? Ya kwanza, I am worrying you are here, you are my opponent.
Aje? No.
Of course I am thinking about you.
Defender alikuwa hapa, goalkeeper hapa. So ye alifanya hivi akainama na bao ikaingia. Hakuinterfere na goalkeeper mahali popote.
Yaani kutetea Man City ni ngumu. Dunia mzima iliona hiyo ilikuwa off. Huo chali aliinterfere na gole.
Tuseme ni mafans wa Arsenal wali
Huo chali ball ikianza alilalia keeper. Me, okay, my issue with Premier League, sikia, my
So ingekuwa foul.
you know,
Okay, ingekuwa foul.
yes, because last season, sikia, last season walinyima Wolves a similar goal.
alafu sasa si foul ndio ingefungwa.
Okay.
Wakawaambia huyu kijana ameinterfere na keeper.
Ujue usifanye turudi nyuma sana.
Si ndio? Then this season they do the same against that same Wolves. Wolves mpaka last season walitumia mpaka Premier League mapicha. Majamaa, oneni evidence yetu. This is what we are saying, amko fair.
Na wakati walikuwa wanalimwa, walikuwa
Unaona? Aya. So, talking of inconsistencies again, it happened against Arsenal.
Arsenal. Aha.
Saliba, ball imepigwa, back pass, si ndio?
Alifanyaje?
Saliba ameona okay, huyu mzee anaishia.
Nyongolo.
Yes, akamtega. All right?
Sasa
Okay.
Ref, sikia,
umesikia, umetumia jina gani?
Wait, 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 wait.
Kutega.
sikia.
Ehe, maliza.
Relax.
Nataka kushikanisha hii ngori na hiyo ya Man City.
Maliza.
Sawa? Ref akaona umeangusha mtu, akampiga yellow card. Si ndio?
Kaambiwa.
Ule Howard Webb amekaa huko kwa mafans. Na wanatudanganya ati Howard Webb was not involved in this discussion ama in decision making. Cameras panned to everyone saw, yes? Cameras zilipanned zikaendea Howard Webb. Wale hamjui Howard Webb, Howard Webb ndio mkubwa wa mareferee Premier League. And he used to be a referee. And he is a Liverpool fan and a Manchester United fan. Unaona? Kamera zikaenda kwake akiwa amevaa ka earphone hapa, hizo comms za mareferee, ameshikilia simu, akatype kitu. Immediately ref akaitwa kwa VAR. Si ndio? Akarudi akaambia Saliba, ndugu yangu, nilikuwa nimekupiga yellow lakini itabidi ukaoge mapema.
Red.
Akamkula yellow card. Si ndio? Yani akatoa ile yellow
Akatoa yellow
Akaweka
akamkula red.
akamchapa red.
red, eh.
Okay.
Si ndio? Now guys, Chelsea inacheza na Liverpool.
Okay, was it a red? Maliza statement ya
Okay.
By the way
Saliba.
Yes.
alikuwa atakuuliza the same same or a yellow.
Was it a red or no, or a yellow card?
It was a yellow card.
Aiwe.
Because let me tell you something.
Alikuwa last man.
Ndio alikuwa last month.
Okay.
Lakini sikia, the things they looked at, referee alimpiga yellow. Huyo referee anajua sheria ya mpira, si ndio?
Ndio.
Maybe alikuwa amemhurumia, alikuwa amemhurumia.
Sheria ya mpira, listen, sheria inasema hivi. VAR iko supposed kuwa involved kwa game when there is a clear and obvious mistake. True or false?
True.
That was a mistake.
Was it clear and obvious?
Okay, the argument
You know, the VAR cannot be taking over football over referees.
You know,
The referee, hiyo game ya Man City na Wolves, referee alishasema hii sio bao. Si ndio?
VAR ikasema ni bao.
VAR it was not a clear and obvious mistake.
Ya Saliba.
Linesman aliinua flag akisema this is an offside.
Okay.
Unaona? Therefore, VAR inakuwa involved aje pahali we are all seeing this is not a clear and obvious mistake.
To rectify, to rectify zile blunder za referee wanafanya kwa uwanja.
that's the work of VAR.
Example.
VAR is supposed to be involved in a clear and obvious mistake.
But inasaidia kukuambia hujaona vizuri, kuja uangalie vizuri tena.
Shata. Exactly.
That is VAR refereeing the game.
That's the work of VAR.
Blunder ikifanyika, referee.
No, it's not. It is video assistant.
No.
Skia. Video assistant referee.
Thank you.
That's why
Assistant.
Assistant of so
The ref.
that's
Not the ref itself.
ref anaweza kuwa makosa akuja asaidiwe na
asaidiwe.
Ndo nakwambia sasa, sikia. Ref asha make decisions, majamaa. There is no way VAR inaanza kuref ball.
Na amekosea, amehata. Kwa hizo decisions amehata.
acha nikwambie, ref hawezi kuwa correct kwa kila kitu.
That's true. And that's why VAR ilikuja kurectify the
Yeah. Sasa
Kusaidia.
obvious mistakes.
ndo nakwambia VAR
Kama hiyo ya Saliba.
Was that an obvious mistake?
ikaona, yeah, ndo VAR ikaona haifai kuwa yellow, inafai kuwa red, aende apumzike Alan.
Yes. Referee alifikiria actually referee alifikiria Saliba alikuwa kwa nani nyuma ya hiyo mstari ya katikati.
Nyuma.
That's why alipewa yellow card kwa sababu ball haikukuwa on their side.
Nini?
That's a lie.
Referee akaambiwa pana, come, come.
Listen, guys.
Ona Marwa, you cannot confuse an Arsenal fan juu ni Saliba alikula.
Sikia. No. Majamaa, sikilizeni. Unaona alafu kwanza kama kuna kitu inaniuma mimi ni that media ya Europe, si ndio, ya England imegang na marefari, unaget, against Arsenal.
Inachochea.
Unaget, they are always bitter.
Hapana.
All the pundits.
No, no, no. Ah, no, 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 no.
Like they call these referees to these panels to justify the mistakes their colleagues did. Guys, last season a similar offense happened. Ikakuwa yellow card. Jana Chelsea wakicheza, mistake ilifanyika, ikakuwa yellow card.
Mbona
By the way, okay.
Mbona hiyo ya Chelsea haikuwa red?
kupewa red card?
You know, by the way, jana niliuliza the same question Facebook.
Yes, why was it not a red card kama ya Saliba?
Because kama ile, okay, acha nikujibu.
VAR haikuingilia katikati.
Thank you. Asante.
Okay.
Ushamaliza story.
Kwa nini haikuingilia?
Because okay.
Clearly, there's an agenda against Arsenal.
Acha nikujibu. Acha nikujibu. On Saturday tulifanya Saliba akapewa red, alipush.
I get out of here. I refuse. They said Raya was backtracking. Listen, haki ya Mungu. I am not lying. Please guys, mkiedit muweke hapa the statement yenye Premier League ilipeana. They said Raya was back peddling.
Raya was But okay.
Si ndio?
So alikuwa ametoka kwa box yake.
They said the distance between Saliba and Ben White was so big they did not think Ben White angefikia ule chali. Unaget? They assumed ule chali alisha win ball. Because listen, for it to be a red card, it says that I have denied you a goal scoring opportunity.
Okay.
For it to be a red card, nimekunyima chance ya kufunga bao. Remember ule chali hakuwa na ball.
Alikuwa amefikia ball shata, alikuwa but ukiangalia alikuwa how many meters kufikia ball?
Ball ilikuwa ina ndio, but hakuwa nayo. It was not, was he in control of the ball? Val, no, sikia.
Alikuwa ameacha Saliba.
No guys, listen. Hata kama ni 1 second ama 1 meter.
1 meter.
Even if he was not, Was he in possession of the ball?
Yes.
He wasn't.
The reason is alikuwa macha Saliba nyuma.
Val.
Sasa alikuwa like 1 second
My issue is,
Alikuwa in a better
afikie ball.
excuse me.
place ku control your ball.
Yeah.
Ndio, yes, I agree with that. But was he in possession of the ball?
Yeah, alikuwa in a better place. Nope.
Si ndio?
Yeah.
He was not in possession of the ball. That red card, lazima sikia.
But compared to Saliba,
Yes, alikuwa karibu kufikia ball.
he had the advantage.
But the referees assumed two things. Okay? Actually three things. One, they assumed Uchali atacontrol the ball. Si ndio? They assumed two, Ben White hazifikia Uchali.
Yes, true.
I don't know wali calculate speed ya Ben White aje hiyo masaa. Waka calculate haizi fikia uboy. Na waka assume tena a third one, Raya ku backpedal means ana avoid kuendea hii ball. Unaget?
Okay.
Hawakutaka kuona maybe anajiposition vizuri ashike ball ikikama. Unaelewa? Leta ya Chelsea. Wakaargue nini? Ati ilikuwa ni Disasi na Colwill.
Alikuwa
Waliargue ana Colwill ama ni the right back Reece James anaweza fikia
anaitwa nani? Nope.
Ball.
ball. Unaget?
And that's why hakupea red card.
Yani yes. But you see, they will always come up with things to justify their mistakes.
Especially against Arsenal.
Exactly. Yani acheni niwaambie tu kwa roho yangu, mimi naambia tu Arteta hivi. Let me speak in English. Which camera is the one that, okay, this one. Mikel Arteta, por favor, if you are watching this thing and if this clip gets to you, forget about the Premier League. Just concentrate with the Champions League. The Premier League is rigged against you. Clearly, Arsenal has dropped points in 3 games this season. And all those games, we have finished the game 10 men. The Premier League has had a thing with us dropping points. Do you know how sad that is? Out of 8 games, we've played 3 games with 10 men. Seriously, guys.
So let me ask you a question.
You cannot say it is okay, the boys can be indisciplined.
Thank you.
But again, let me tell you.
Aushajibu.
Do we look at the indiscipline or the inconsistency? Juu mtu akipigwa red juu ya kukick the ball away, tuna expect kila mtu apigwe red juu ya kukick the ball away. It is not happening. Unaona? Mtu akipigwa red juu aliangusha last man, we expect kila mtu apigwe red juu ya kuangusha last man. True or false? Mbona haifanyiki hivyo? Sheria, yani ni kama when Arsenal is playing, they have a book and a pen. Mpige red card. Alifanya nini? Aliangusha mtu. They create a new law. This, when they fall someone, it should be a red card.
No, Shatta Boy, kenye ungesema na at least some of us tukue convinced, ungesema kwamba red card ya Saliba, it was not supposed to be a red card because of A, B, C and D.
But you know,
Lakini ukisema kwamba ilikuwa inafa, amepewa red card lakini wengine hawapewi.
I've already said the reasons they gave for Chelsea not being a red card are the same reasons that should have been used for the Arsenal one. I have told you they assumed.
So both three red cards kwako ni nono.
Yes.
Trossard, Declan Rice and Saliba.
Ya Declan Rice walimpiga red juu walisema amegusa ball kwenye maplayer.
So it was not, according to you, it was not a red card.
Yes, it wasn't.
Yeah,
hey God.
Because someone had done the same thing in the same game, hakupigwa yellow.
Trossard. Yeah, Trossard.
Si ndio? Ya Trossard walisema Trossard ati alinyima Man City kuanzisha ball, si ndio?
Yeah, Trossard.
Yet Silva was still lying down. Can you see the madness in that?
Okay, so it was not a red card.
It wasn't.
Hey God.
Yeah, Saliba, it was not a red card.
Yes.
Do you know there's something called the appeal committee ya Premier League?
Yes, yes.
Out of the three, Arsenal may appeal.
Yes. No.
Nasema una complain what?
Then thank you.
Hatuwezi appeal
Mna complain nini?
No, Bruno alipewa tukaenda tukaappeal, alafu tukatolewa.
mnafikiria yani hiyo ni sawa Riggy G afikirie Senate itamsaidia. Hata hamna adabu.
But ukiangalia,
Ati uko National Assembly shamrudia chini, afikirie Senate itamsaidia.
Uende kujitetea.
but
Bana kama marefari washaturamba, hata tuende kwa appeals board itaturamba.
No, appeal. Just appeal.
unaenda tu, you just try your luck.
No.
The reason why Arsenal is not appealing these red cards ni kwa
Sikia.
They know.
sababu genuinely down deep their heart they know kwamba
Wamekosa.
yeah.
Na hii weekend kulikuwa na 5 red cards, my friend.
Yes.
It's not only Arsenal.
Mohamed Kudus alikula red card.
Kudus lost his brain. Kudus started scratching people's faces.
Joachim Andersen alikula red card. Jaden alikula red card. Fraser alikula red card.
Yes.
Tukamalizia na Saliba siku. So sijui mbona una complain. Why you complaining?
Because hizo zingine zilikuwa hata ukiangalia,
5 gold red cards kwa Premier League. Ya Kudus ilikuwa upuzi.
Yeah, hiyo nayo ni
yes, unaget
Ilikuwa
ukweli.
people were losing their minds
ni utoi.
Hiyo nayo ni ukweli.
at it, unaget. Hakuna mtu alipigwa red juu ya kuangusha last man hivyo. Kulikuwa na red ya Fulham, ya? Na hiyo Fulham, hiyo red, huo chali you could see kabisa alipiga mtu kumbo. Akiwa kwa D, akiwa anaenda yani hata angemngojea another meter ingekuwa pena. Unaget? Hiyo ni sawa.
You see that amemwangusha.
Lakini si ya Saliba.
Bombo club. Manchester wameamka na furahi, wamesave kazi ya Ten Hag. Ni nini likuimpress na game ya Manchester?
I think for me kuanzisha Haaland, huwa nasema Haaland ni yule striker ambaye anajua kitu ambaye amekuja kufanya pale.
Yes.
Ukiangalia game ya Haaland na naitwa nani, huyu Zaski mzungumzia sana.
Yes.
Haaland ako na ile inaitwa, huwa anasema ukiwa striker usikue maembe maembe, like tumia nguvu. So that's what Haaland anafanya, kutafuta ball na kwenda. Then ukiangalia hiyo game, at least walijituma. Brentford ilikuwa inatuvurutia chini first half, second half we came back tukaambia like you can do this and this, and I'm happy ile squad ilianza, at least tulikuwa tunaona kama Rashford ameanza kuamka. So I think tulicheza game venye tulikuwa tunataka, na hiyo ndio maana tukawin game.
We saw a boy trying to fight for Ten Hag. We saw someone ready to die in that game. Eh? Ule
Garnacho.
Garnacho. Oh, De Ligt.
De Ligt. Ule walimpasua kichwa lakini bado hataki kutoka kwa game.
Oh, by the way, alikuwa na bleed. In fact, hiyo bao ya kwanza ilifaa wa cancel hiyo bao.
Why?
Sasa sikia mwingine. Hebu mwambie ile kitu.
Like
Bombo class.
Bombo.
we relax please. Mbona mna force De Ligt atoke nje alafu mnapiga kona?
Yes.
Huyo jamaa angepangua kona, mnamforce toka nje pap, alafu unapiga huyo jamaa alijam.
But okay, Uncle J, you can answer that one, but I have an answer for it.
Sheria ball. Ukibleed definitely.
But sasa, but no.
Kwanza head injury.
What you need, okay, pali na
Kwanza head injury.
Naelewa sheria.
pali isikie mtu mwenye anafaa kublamiwa ni the medical team ya Manchester
Medical team wako chini.
Why?
because walikuwa shatoa De Ligt kwa kiwanja mara mbili. Anarudi akiwa na damu. Unaget? Ni hao walikuwa wanashindwa kudress hiyo wound.
Mpaka Bruno akakata nani yake ya jezi amwekee hivi ilikuwa kama kilemba Mokorino.
Like yes, ya mkono akamwekelea. Unaget? Like ndio mara ya kwanza mshamtoa nje, make sure
Ikakata.
Ati kama
hiyo wound
Wagedhomo. Ikakata kuingia.
Mokorino was just chilling, then pa was attacked, eh?
But
Nasema for the first time in history tuliona Wagithomo represented in the Premier League.
vibaya sana. But what I liked about that game, two things. First ni fighting spirit ya De Ligt, because you could clearly tell hiyo bao ilimuingia,
Vibaya, eh.
Yes.
ilimu affect.
I think unaona venye hadi
Yes.
That is one.
Ten Hag akapewa yellow pia juu ya kuteta.
Two, and I'll be honest about it. Manchester United walikuwa wanacheza not to lose.
To win.
Umeelewa?
Yes.
Yeah.
And you can't do that in 3, 4, 5 games.
Games.
Kwa sababu uliona it was not about the pattern.
It was about
But
But just clearing the
scoring.
sukuma twende bana, tuko
game.
Ulikuwa
Yes.
nyuma hivyo.
Yeah.
Hey, let's fight, let's not lose.
ukiona Butcherman akitafuta mpira, Garnacho.
Let us not lose. So that the second thing niliona upande wa Manchester, it was good while it lasts.
Thank you.
Lakini that fighting spirit, you can't carry that into 2, 3, 4, 5 games. They just need to settle down, wacheze game sasa.
But from me, in my opinion, I think you can scrap wins until you get into the rhythm.
Hiyo tu
You can scrap wins until that becomes your rhythm. I've seen Atletico Madrid do it.
ya kuscrap.
Yes, you scrap wins, scrap wins, scrap wins until you get the momentum that you need.
Fike hapo. Yeah.
You get?
Ukiwa na watu wenye wanaweza kimbia, mtu kama Conor Gallagher hivi, yeah, you can do that.
What? Yes.
So what are you trying to mean?
Talking of Conor Gallagher mwenye Chelsea ilifukuza
Eriksen, Christian,
Eriksen kidogo.
utamuumiza bro, utamuumiza.
But actually Bruno kwa hiyo game alicheza poa sana. Let us give credit where it's due.
Alijaribu.
Bruno appears to be fighting.
Bruno Garnacho,
Yes, De Ligt.
Rashford?
Rashford, yes, no, but
But tukisema top 5.
You can see he wants to fight for Ten Hag.
Garnacho, yeah, but
But tukisema top 5
Yes.
Garnacho
was the best.
Yes.
was the best according to me.
De Ligt
Garnacho, Matthew De Ligt na Rasmus Hojlund.
alijaribu.
Yes.
Rasmus Hojlund, by the way, yeah.
One player ambaye ana hold mpira vizuri zaidi, Rasmus, so give credit where it's due. One more person mwenye aliingia kwa uwanja and I felt kwamba United wamerudi nyuma ni Zirkzee.
Thank you.
Well, Zirkzee, for me, I just think they need to change his number. Just tell him to play the number 10. Na pige zoezi kabisa kwa hesabu ya Bruno. He's creative, but the finishing part about him.
But yo ay, creative wapi penye huyu jamaa
Is creative.
Yeah, I'm telling you, Zirkzee akikimbia
na lose no,
Zirkzee
behind a striker.
oh, hapana.
No, have you watched this boy playing in Netherlands?
Netherlands, but not in Man, not
creative.
This boy is, that's what I'm telling you, because
at
Creative.
positioning.
Positioning, guys.
Hapana, no.
Creative, maybe positioning.
You see, we did not know. Look, for Arsenal,
Maybe positioning.
Creative wapi?
Arsenal did not know Trossard was creative. Skia. Arsenal did not Trossard alikuwa creative until Odegaard akaumia. What I get? Anyway, because we need to talk about the Champions League, let us talk about Liverpool and Chelsea briefly.
Okay.
Because there was hakukuwa na highlights sana kwa hiyo game. Za hiyo, but I think Arne Slot alijitangaza officially, like, guys, you think I am just playing small teams and winning these games, but clearly I am a title contender.
I'm here. I'm not a pushover. Yeah.
You know? I think he did that.
Yeah, true.
And
But let us see over the weekend. We shall talk, tutaongea weekend on Friday.
sasa hiyo, let us see, let us see, let us see.
Weekend wako na?
Arsenal.
No, they're playing Arsenal.
Wako na the great.
It's good, it's good. Itakuwa ni
Wako na
Nilikuwa nataka
Emirates,
the great.
jibu.
itakuwa ni Emirates.
Emirates bila Saliba.
Yeah, that's
Thank you na
Referee wanawasaidia.
Emirates bila Saliba, bila Saka na bila Odegaard.
Saka. Odegaard.
Wasijali. Wale wataingia kiwanja watavaa uniform ya Arsenal, watakuwa watu wa Manchester.
Utajua ni mazishi.
Another weekend crying, eh? Okay.
Yeah. 2 games, 6 points.
Ay, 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 ay.
6 points.
Kunyuria. But Slot alifanya kitu moja ambaye nilipenda sana against Chelsea. He just told his guys, relax. When I saw the lineup, nili question kwanza the inclusion of Curtis Jones. Why would you start Curtis and bench both Mac Allister and Szoboszlai?
So like, yeah.
Curtis gave you 2 goals that game, by the way.
Yeah, exactly. So the work rate ya huyo mtu hii ilikuwa out of this world.
Alileta pena na akafunga bao.
Ali overrun everyone else kwa hiyo midfield. So there mimi napea Arne Slot a thumbs, alifikiria.
Coach alifikiria muofa.
That's why sisi tuna watch na kuanalyze.
Unaambia Chelsea nini? Yes. Lakini yeye ndio coach.
Yeye ndo coach, yeye ndo kusema.
Jana
Unaambia Chelsea aje?
you have been Chelsea fans have been singing about Cole Palmer, Cole Palmer.
Yes.
Jana, according to me, Cole Palmer didn't perform.
Okay.
Alipoteza kwa hiyo game.
Alipotelea mbali kabisa. Mwenye alikuwa na perform was at least nilikuwa naangalia zile back left huko kwa Gusto alikuwa na struggle but alikuwa anafanya game poa. Then Madueke was really doing a good job. Sancho hakupatikana.
Sancho alinyimwa pena. Tusirudi tu, bado alinyima Sancho pena.
Yeah, true.
It was a penalty. Akamnyima.
Alitegwa.
Yes.
Je,
Alitegwa.
Premier
tukianza mbona penalty?
But why would you
League, Premier League.
Nani pia alishika bola?
play?
Is it Badiashile ama nani mwenye pia alikuwa anasumbua Nunes?
Why would you play Badiashile?
Pia ilikuwa penalty. So ilienda draw 0-0.
Gani ile yenye kipa alibeba mtu? Bado ilikuwa tu ni hiyo kati ya alipigwa sama.
By the hiyo silifai kuwa penalty, ngoja.
Hapana, he won the ball. He won the ball.
Hiyo silifai kuwa penalty.
Ile ilikuwa pena.
Sheria ni aliwin mpira.
Lakini kama hiyo jamaa hangeweka kichwa sasa angevunjika shingo. Tuanzie hapo.
Ala.
Either way, hata uvunjike, bora kipa aliwin ball.
Ma.
He won the ball.
Hadi kama angeweka kichwa
Inje uko na hasira ya kupigwa kama
ni sawa.
Budo ndani Champions League.
Weekend inaanza kuwa friti.
We need to finish. Okay, majamaa,
Chelsea next wanacheza na?
we will discuss Chelsea on Friday. Next game yao sahi ni wanacheza
Ni vibaya sana.
conference.
conference. We will talk about their conference.
Hata wameanza kubebeshwa mizigo.
Majamaa, Arsenal vile inacheza. Ndio wako home, but still. Do we just say watashinda game ya Champions League? Okay, they have been good, not so good because wali draw.
Nani yao?
Arsenal wali draw game ya Champions,
Uh-huh.
Okay.
then they beat PSG. Si ndio? Hii game, yes, they beat PSG.
PSG, PSG, PSG. Ni sawa. PSG sasa unajua iko.
But right now,
Ni sawa, tuendelee.
Yeah, karibu nimwambie hivyo.
niseme hivyo na nimeweka kichwa against PSV.
Oh God.
Utaniua.
Nilikwambia 1.5 ukalenga. Nilikwambia 1.5 ukalenga. Good.
Hiyo game unaonaje Arsenal? Hii champe.
Draw.
Why?
Bombo.
Bombo clad.
Draw, draw. Kwa sababu ya weekend. Trust me.
Wataweka watu for Liverpool.
Midweek matches zinakuwaga na pro and cons. Wanacheza Champions League. Very, very wanafaa ku reap results because right now Arsenal is not among the top 8 teams kwenye ile
Yes.
Iwe.
Table.
Champions League table.
Yes.
So they need to push and register at least a win kuweza kusonga pale mbele. So that's inalete dilemma kwa Mikel Arteta kwa sababu weekend pia wako na mzigo nyingine, so atakuwa akicheza the Champions League akifikiria game ya weekend.
Val, huwezi enda kucheza game ukifikiria game ya next week. You win the game.
Ndio nime.
Actually the only coach leo akifanya hivyo ni Ten Hag.
Mourinho.
Juzi akibench Rashford ile game ilikuwa ni ile game walicheza Europa.
Wale draw na Porto.
Na Porto, akabench Rashford mwenye ana shine ati because of game ya Aston Villa.
Alafu.
Akaambiwa wewe win game ile iko kwa mkono, sio ile unafikiria huko mbele. Arsenal iko na injury crisis. Nasemekana leo Bukayo hajaonekana akitrain na team, si ndio?
So hawezi cheza champe.
So Bukayo could be out, Odegaard could be out. Si ndio?
Okay.
And we against Bournemouth tuliona ukweli quality ya Arsenal ilikuwa imerudi chini bila Bukayo. Would I get?
Okay.
But this is a home game. And Arsenal needs to react after losing that, after that surprise lose to Bournemouth. Do you believe Kenya Nkoji anasema that Arsenal could go and not get the 3 points?
For me nimesema Arsenal inaweza shinda.
Yes.
Hivyo tu.
Mtaki mambo mingi.
Mambo mingi sitaki. But kushinda ukisema eti waachane na ligi wa focus kwa Champions League, please usidanganye watu.
It is the easier route to winning a big trophy.
Sasa big una Champions League, my
Champions League.
Yes, it's the easier route.
friend, Champions League.
It has fewer games than the league. It has fair referees.
Relax. Relax, relax, shut up.
You know?
Bombo clat. Arsenal ukianza kusema focus na Champions League.
Yes.
On the other side Real is focusing on Champions League. My friend, you're dreaming.
No, Real has never been a problem to Arsenal. Sisi ndo we were the first English team kupigia Real nyumbani.
Huwa nakwambia stop living and trusting in history.
No, I'm just telling you right now in Europe, hakuna team unaweza sema ati ni threat kwa Arsenal vile ati tunaweza kupa kuimeet.
In Europe.
Sasa Bournemouth imewashinda.
Kila team, eh?
In Europe.
In Europe, yes.
Bournemouth iko Europe.
Iko, yes, iko Europe.
Na ilifanyaje?
Okay.
Si ilitupiga.
Ah, red card, red card, red card.
Okay, now you can meet Bayer Leverkusen again, you talk.
Tukiwa na red card. Yeah, oh, bila tuliwapiga na Leverkusen vibaya sana bao 4. Was it 4 goals before the season open, huh?
Let bygones be bygones.
It's okay. It was
Let
Msitutishe.
no, it was a
Hatuuziwi uoga. I'm telling you, hatuweziwi uoga.
no. Maliza swali. It was a
Ilikuwa kikombe ya season opener. And we won it.
Ningekuwa Arteta, singe focus so much na hii game ya nani, ningechezesha a second string team.
Champions League game.
Yeah.
yeah.
Champions League night.
Yes, ningechezesha second string.
You are angels of doom. Proceed to the next team.
Skiza, skiza, skiza.
Let the next team. We hatukai hapo.
Ningechezesha second team, alafu first team isubirie Liverpool.
Aish.
It will be so painful kupigwa games mbili.
What are you saying? Kwenda. We'd rather.
Double. In fact, si mbili, tatu.
Papa.
1, 2, 3.
Two hat-trick. Yeah.
Shika. Hat-trick. Yeah.
Let us talk about Aston Villa in the Champions League.
Yeah.
Nyinyi, achaneni na Arsenal.
They're playing against Roma.
Achaneni na my team, okay? We are winning that game, in fact, comfortably.
Okay, sawa, pole. Okay.
We will revenge.
Thank. Okay.
Itakuwa
Shakhtar watashangaa nini nawapiga.
It's okay.
Kumbe ni uchungu ya marefari wa Premier League.
Emirates.
They will see fire.
It's okay. Okay.
Okay, no problem, no problem.
Yes. Unai Emery
Yes, Barcelona.
played a good game against Bayern Munich. Si ndio?
Yep.
And now over the weekend also walicheza game fiti, si ndio?
Against Fulham.
Against Fulham.
Yes.
It was a hard, tough game.
And now, yes.
Hey.
Nilifuatilia.
So they came from behind actually.
Yeah.
Si ndio? But they still showed wako na hiyo nguvu ya ku chase game na kuiwin.
They came from behind.
Now, hii game wanapiga bado, yes.
Okay.
I think wa Fulham ilikuwa ishafunga, ndio ilifunga ya kwanza.
Fulham ilifunga kwanza.
Wali come from behind.
Ah.
Wewe kwenda huko bana.
Bombo clat.
Bomba.
Bombo glad. Okay, could Bologna spell doom?
Sema okay, no. Before tuendelee.
Yes.
Pindusha hiyo statement.
Yeah.
Ya Via.
Venye amesema pindusha hiyo statement.
Oh, they did not come from behind.
Thank you.
Oh.
Tuendelee.
Do you think Bologna could upset Aston Villa ama we just assume
Unai Emery, when it comes to European football, always a tick. Bologna wanalala.
Aston Villa kichwa, nishamaliza story.
Thank you.
watu wanaongea hivyo alafu kinaenda kuwaramba huko, msiwasikilize. Eka goal goal kama utakuwa unaekelea. Juventus, Stuttgart.
Juve.
Mi siamini Juve.
Watajikwamua. No, watajikwamua.
Both teams to score.
Mi siamini Juve. Eh?
GG, GG, to be on a safer side.
Juve watajikwamua. Nilifollow game yao this weekend. Yeah, watajikwamua. There's something that Juve right now are doing. They are not at the peak. Lakini Just venye umesema, stories za ligi na Champions League ni tofauti.
Kuna kitu ilifanyika kwa akaunti yao ya Twitter, X ukipenda. Watu walihack, wakaandika wamesign Arda Güler kutoka Real Madrid. Ati welcome.
Lakini zilipull traction.
Wakaenda kwa mtandao, si ndio? Mimi nashangaa. Ndio mtu hack akaunti yako wewe.
Ujue
Maybe ni hao walipiga tu kipindi hapo, si ndio?
hata ukirudi hapa nyumbani pia kuna kitu ilipostiwa kwa akaunti ya Harambee Stars.
Yes. Ehe. Yes. Na wakaidelete, very important.
Tulikuwa tushapiga screenshot, so ni sawa.
Very fast.
Kuna Real Madrid versus Dortmund.
Before tuende kwa Real, Juve, hebu niulize hii issue ya Pogba. Si ndio? Pogba alikuwa na contract bado Juve. Kuishi next year. But they said wataka kumeet wa terminate contract.
Wait a minute here.
Don't you think they should have given him hata amalize one year?
Inategemea na venye walikuwa affected na issue ya Pogba.
Do you see him playing in Europe?
During
Do you see Pogba playing in Europe ama ataenda Saudia?
I don't think so. Maybe akiamua kwenda Saudi Arabia itakuwa sawa, but Europe unajua saa huwa anasema once ushakuwa na kablanda kidogo tu, maybe inaweza kuwa kama ile issue serious ya nani, ya Greenwood,
I think so.
Greenwood. But Greenwood ako France na anashine mbaya.
Inaweza tu anzia chini kidogo na build up to a very big problem. So for me ningeona hata pia na age yake aende Saudi Arabia apumzike kwa kule mshahara yake ya mwisho, aende staff.
Pogba bado anaweza ingia Europe na atese. I don't think these some of the players ambao wanatumia talent yao vizuri. So I don't think Pogba ni mtu wa kupush ati utasema even during this nani the ban. I believe amekuwa akitrain.
Yeah,
Yes, that's true.
Ukimwangalia physically ako fit, ako poa, hata even
he has been training.
But
the interview yenye alitoleana.
During an interview.
amesema amekuwa akitrain peke yake kuangusha ball kwa ukuta, man, and it was not easy. Sasa ndo anafurahi from the next 3 months atakuwa anaweza kucheza na teammates wake wa train
Yeah.
I think atasalia Europe.
pamoja for much fitness, si ndio?
Atasalia Europe.
I'm sure hata akirudi tu France, kwa timu mingi sana ziko ready kumsign, including PSG.
But
Talking of PSG, bila Mbappe, they came to the Emirates and they looked two gears behind Arsenal.
ordinary.
Like you could feel hawa sasa wanacheza ball, but there was a difference in class. Unaget na ama nasifu Arsenal sana. Okay, do you think hiyo game yao PSV itawasumbua ama it's just a win?
PSG, I think for the longest time wamekuwa wakitegemea individual brilliance ya players more than kusanya team na kuweza kutengeneza team. Na imekuwa ni blunder na ina kinawaramba sahi. They will struggle.
Me, I think it will be an easy win against yes, against PSV.
For PSG.
Imagine uongo. Hiyo game ikienda sana, ukitaka tu unasema tu kuhusu bet, wewe kajiji na utulie my friend.
Yes. Wala. Real Madrid, Borussia Dortmund. Repeat your finali ya last year.
Hey, Real Madrid kichwa hivi.
Okay. Real over the weekend walifunga wakaequalize wakafunga. Si ndio? There have been issues watu wakisema Mbappe atachezaje ball na Vinicius. Unaget?
True.
Hata the first time wakianza anza kulikuwa na hiyo issue. But do you think they have found a way of playing together?
Ni ngumu.
Still Vinicius ndo anaitwangaje the star man wa Real Madrid. It will take time before Mbappe aswitch kwa hiyo system vizuri zaidi. Remember, Mbappe sasa hivi anachezeshwa kama out and out striker, right?
Yeah.
But we all know the best position Mbappe atakaa na akuchezeshe na akupe results ni akiwa anakata from the left wing kuingia katikati. And he can't play that role right now kwa sababu ya Vini. So analazimishiwa, lakini with time they'll find a way. I know Carlo Ancelotti ni mtu mwenye ako na football brain vizuri zaidi. He will find a way to gel the two of them, including pia Rodrigo. Remember what no,
Yes.
By the kalikuja.
people are not talking about Rodrigo,
Mimi
That guy is good.
but ni missile vibaya sana.
my thinking, Real itahave kuuza Vinicius Saudia.
Sijui tumchukue. But they cannot sell him.
They will have to let go. Wataenda Saudia.
He's the star boy.
I'm telling you, Mbappe will become that star. It is very hard to sell Vinicius right now in Spain. Like he's yeah, hizo stories za racism, kushinda wamemtukana.
Because ya hizo manani.
Like you see, we want to fight racism, yes. Hata kuna wasi walifungwa juu ya kumtukana, si ndio? But with the image that he already has in Spain and the way he speaks. No, there's a day alipeana interview akiwa Brazil akasema hata ajui kwa nini watu wanataka kupeleka World Cup Spain.
Interview. Yeah, true.
Unakumbuka?
Yeah.
And that is why he plays football. So I believe it will be very hard to sell that boy. Unaget? They will have to let him go and Saudi.
Ndio Mbappe achukue hiyo namba akuwe Ronaldo in quotes.
Oh.
Unaget?
If that will happen.
Eh?
Ataichukua na apewe 7. Kumbuka Ronaldo akienda Real alikuwa anavaa namba 9.
Yeah.
Akachenjiwa akapewa 7. Unaget? Then he became CR7. It will be the same script.
Let me tell you something. If that happens, if they sacrifice Vinicius, leo ni tarehe?
21.
If they sacrifice Vinicius, Mbappe acheze huko, then they will sign Erling Haaland from Manchester City.
Yes. Haiwezekani, hawana hiyo uwezo.
Oh.
Hawana hiyo uwezo. Trust me. Hiyo uwezo hawana.
If they sell, skiza bro, shut up.
Imagine
If they sell Vinicius,
Hawezi nyang'anya Man City player. No, Man City has the muscle to wrestle Real Madrid in terms of money. And remember, there's a case they won that allowed them to use their money now.
to buy whatever
Would I get?
if they sell
they want.
Yes.
Vinicius Junior, if
Yes.
Imagine.
that is if they sell that guy, they will sign Erling Haaland.
Watabuza mabilioni. Yes. Which makes sense because Haaland is a number 9.
Yes.
They will move Mbappe to a number 7
Number 7.
Then exactly.
and play Haaland as a number 9. Sindio? There's another game which is also a big game, which is Ama, there's something you wanted to say about Borussia.
I mean, nimesema tu Real Madrid win.
Win.
Borussia imekuwa ikizuzu.
Mi nakwambia kama Real inategemea Jude Bellingham, wajue Borussia inamjua na itamstop. So if you mi kama mimi naekelea ningeekelea draw ama GG.
Na nisikushangaze Jude akianza bench. Trust me.
Okay, maybe. But now Barcelona Bayern Munich. Bayern, kumbuka last game walicheza walipigwa. The previous game in the Champions League.
Ow. Ow.
Yeah? Yes, walipigwa na Aston Villa, si ndio?
Villa iliwasimamisha nini? Ouch.
Yes. Mi nakwambia hii format mpya Champions League ni poa.
We.
Juu imeleta magame kubwa kubwa zikifuatana hivi hivi hivi.
Barcelona, Bayern Munich. Hey, Barcelona, Bayern Munich.
Yes.
Bayern.
The other side you have Yamal.
Bayern watapiga Barcelona.
Ai, wewe unaelewa, wewe umelewa wewe. What are you saying?
Bayern watapiga Barca.
Have you seen Barcelona in the league?
Ngoja. Relax.
Bayern watapiga Barcelona.
Have you seen Barcelona in the league?
Bayern watapiga Barcelona.
Oh, wewe unaota bana.
We relax. Yamal, we're talking about Yamal and Harry Kane.
Yes. Yes.
Hey, my friend.
Lewandowski, what are you saying? You're talking about Lewandowski and Harry Kane.
Nimetumia mtoto mdogo. Relax, relax, relax.
Yes.
For me, I'll go with Barcelona to win.
Okay. Of course.
Wapige Bayern.
Yeah.
Why do you think Bayern will beat Barcelona? Because me, I have a different opinion.
I don't think Bayern watapoteza, will afford to lose two consecutive games of Champions League. Leave alone the talent, sijui ni nini. That the effect of them losing the previous game will play a big part when facing Barcelona. Bayern Barcelona.
Bayern Barcelona.
Oh yes.
This is why I think Bayern Munich will not be a problem for Barcelona. Who is the Barcelona coach? Hans Flick. Okay? Where does he come from? Doesn't he Germany?
Spain.
Doesn't he understand Bayern?
Germany. Oh yes.
Hasn't he been with Bayern?
In and out.
Yes.
See, in and out.
Yeah.
He knows the style of play ya Bayern. Na ameenda akaongeza ile ya La Masia, akaongeza ya Bayern. Si ndio? The German influence and the Spain influence ametengeneza kimonster hapo, si ndio? Who the Barcelona number 9 wenye wanategemea Lewandowski. Ametoka wapi? Bayern.
Huko Bayern.
Meaning anajua ball yao. Unaget?
True.
Ile team ya Barcelona, every boy appears to be at 100%. Unaget? Hata was it Gavi ndo amerudi the other day after since 2013? Si ndio? Amerudi jana, we saw him play. Over 300 days alicheza ball. Amerudi na amerudi akiwa bado na hiyo spark. Unaelewa? Right now everything is working right for Barcelona. It is their prime time to revenge that 8-2.
Yenye walilambwa.
Wakati ilipigwa bao 8, this is their prime time to revenge. If it were me, I would say Barcelona win. But because Champions League has a way of doing things, goal goal to be safe. But kama niko nimeambiwa eka kichwa, Barcelona guaranteed.
Barcelona.
Na hapo ndio Kompany atajua yeye ni coach wa timu ndogo.
I'll die with Bayern.
Hapo ndo atajua alikuwa na coach Burnley.
Lakini kutakuwa
Atajua huko Bundesliga anapiga matimu juu matimu ni ndogo huko Bundesliga. Kama in that game, eh?
na a lot of goals in that game.
Yeah, that's true.
Yeah.
But kindly don't say over 5.5.
That's true. Bana.
Bet iliungwa weekend. Don't say over 5.5, please.
Manage your expectation.
Sasa vitu za weekend zimetoka wapi?
We alituambia Arsenal over 5.5 tukakuliwa bet.
Haya, tu predict basi ma game tumalizie. Sasa mmeanza kuni attack.
Manage your expectation.
5.5 ilikuwa iingie ni marefari walikataa.
Manchester City, Sparta Prague.
Ah, City.
That's a Man City win.
That's a City. Easy win for City.
Kichwa.
Lakini pia they have not been so fluid in the Champions League. Kumbuka ile game ya Inter walidraw. Kutoka Haaland aambia Arteta akuwe humble.
So City wanacheza nyumbani.
Dunia imemhumble pia kivyake.
Kina Waramba.
But nataka okay. Kuna game nyingine nataka kudiscuss before to predict.
Kuna Inter Milan na Young Boys.
Inter.
Inter.
Hii mazee, ule Lautaro, ule kijana anakuwa underrated sana. Si ndio?
Martinez.
Yes. Lautaro is underrated pale Inter Milan. That boy. In fact hata kumpatia armband, let me tell you, the fact that walimpatia armband spoke a lot.
Kumfunga. Kumfunga huko.
Walikuwa huyu aendi England. And the best way tutafanya tumpatie ni armband. That is another little striker that people have. Wanawacha tu inapita tu.
Atatoka. I think next season atatoka.
At the end of it all, if a big team, though Inter is not a small team as well, but if a
Atatoka Inter. Comes calling.
Big like Manchester United.
big team
Eh?
United is a big team. Tuendelee.
Thank you.
used to be.
Tuendelee, tuendelee.
No.
Manchester is a big name.
Manchester is a big team.
Don't confuse the two things.
That's the first team to win treble.
English.
Relax.
Manchester used to be a big team.
But it's still a big team.
Right now, they are a big name. They are not a big team.
Wanakulia history.
Yes, you are a big name. Not a big team. The team that is at...
As long as your history, as long as your history ni yetu. We don't care.
Okay. Nataka kuwapatia game 6.
Okay.
Predict the Champions League.
Okay.
Tuanze na wewe.
Oh, yeah.
Haya, sita bora za Uncle J. Kamanda.
The Mbabas.
The Mbabas.
Oh.
Yes.
Arsenal Shakhtar.
Arsenal.
Real Borussia.
Real Madrid.
PSG PSV.
PSG.
Villa Bologna.
Villa.
Umeweka kichwa.
Kichwa kichwa.
Yeah.
Juventus Stuttgart.
Juventus.
Milan Club Brugge.
AC Milan na Club Brugge.
Yes.
Draw.
Man City.
Man City kichwa. Ushafika 7.
Ni vile nimeona niongezee tu. Haya, Bayern na Barcelona.
Bayern Munich.
Yeah.
Yep.
Sitakuuliza Liverpool. I know what you will say. Valerie.
Yes.
Arsenal Shakhtar.
Arsenal.
Real Borussia.
Real.
PSG PSV.
Over 1.5.
Villa Bologna.
Over 1.5.
Juventus Stuttgart.
Juventus.
Milan Club Brugge at Club. Guy.
Umekana.
Madokoi.
AC Milan. Nini bana huyu kijana le?
Walai. Ni sawa tu. Haya. Barcelona, Bayern Munich.
Barca.
Manchester City, Sparta Prague.
City. Kichwa plus head.
RB Leipzig, Liverpool.
Leipzig.
Ah? Oh, utaki watu washinde.
Ameileta vizuri. Napenda vile unaibring.
Ata alikuwa masa ati. Ah?
But Liverpool wanaweza enda Germany wasumbuliwe.
Ah, hakuna.
Eh?
Hakuna.
Mtasuguliwa.
Itakuwa walkover. Unajua walienda huko San Siro wakasumbua sana AC Milan.
Ni walkover. Ni walkover. Liverpool sasa hivi ni untouchable, bro.
Okay.
Yeah.
EPL ama kila mahali?
Kila mahali.
Okay, thank you.
Tutaona tu hiyo kiburi.
Gusa umie.
Friday sio mbali, Friday sio mbali.
Haya zangu. Arsenal, Shakhtar, Arsenal. Watu sana sana ninasikia uchungu. Bila Bukayo tunateseka.
GG.
Anyway, ama GG inaweza by the way. Pale Emirates is our boogie stadium. It has never felt like our home stadium. Highbury used to be our home stadium. Anyway, ulikuwa na predict rudi hapa. Arsenal, Shakhtar, Arsenal. Real, Borussia, goal goal. PSG, PSV, another goal goal. Aston Villa, Bologna, Aston Villa. Juventus, Stuttgart, Juventus. Milan, Club Brugge, napatia Milan. Barcelona, Bayern Munich, Barcelona. Leipzig, Liverpool, goal goal. Man City, kichwa.
Barcelona na Munich ndio itatoa watu kwa pesa.
Juu utapatia Munich.
Munich.
Haina shida. Mimi nimepea Barcelona.
Aya, tuseme ukitaka kuwa safe, usipatie huku kichwa, usipatie huku kichwa, chezea katikati of 1.5. Thank you.
1.5. Ucheze katika 1.5.
Hivyo 1.5.
Haturudi kuongelea Europa, si ndio?
Ai. Okay, sawa.
Ule ndio Manchester amesema hii. Bye. Social media handles, watu wanakupata wapi?
Joseph Marwa mwenyewe.
Buo live.
Kila mahali Valerie Mwai.
Shataboa. Bana, usiwatch content alafu ikupite. Tunaona views ziko huko lakini subscription pale YouTube inject. Hapo YouTube bonyeza subscribe na watch notification bell because each and every week tutakupiga na episode 2. The more mna watch the more tunaongeza. Si ndio?
Mwambie atungilieko pale subscribe.
Afanye nini?
Atungilieko pale subscribe.
Bas. Si ndio hivyo? Sisi tuko na salad.
Si msheveve.
Na sio misheveve.
Sio misheveve.
Kwa hivyo usitupigie mahesabu ya minus. Subscribe. Si ndio? Na pia uambie mbogi yako. Na asanteni sana kwa wale mna watch show na Na wale mnazidi kusubscribe na kushare content, au sio? Tupatane bado hapa on a Friday tukichambua weekend vile itakuwa inaendelea.
Na results za Champions League.
Perfect.
Europa League plus Europa League.
Arsenal ikiwa imeenda hapo juu.
Plus Europa League.
Malizia na ile yetu.
Msitusahau. Tumalize.
Malizia na ile yetu.
Tumalize.
Bombo clat.
Bombo.
Tuko sawa? Hey, by the way, before tuishie, ati CAF imesemaje kuhusu nyasi ya Kasarani?
Around tulitumia around 4-5 million. Yeah? Kununua nyasi, lakini wakasema nyasi ni mbaya.
Fake.
By the way, true story.
Usitumie mbaya, sema it is fake.
Fake grass. Tulienda kupanda Kasa
Thank you.
Yes.
nyasi ya kondo, ile kondo ya kukula.
Oh God.
Unajua zile zile za mtelezo?
Merino. Na sio ule wa Arsenal.
Zile nyasi za mtelezo.
Oh, inafaa ikuwe na tough way kidogo.
Yes.
Sasa si tulipandiza zile za mtelezo. Akina CAF wamekataa, wamesema zingolewe. That's around 5-7 million. Tutoe, tununue zingine by the way. And remember, usijali, relax.
Alafu inafaa
Wametuingiza nyasi literally.
Remember. Tulitumia around 1.3 billion Kenya shillings kuweza, sio kurenovate,
Renovating kasa.
Yeah.
Kuunda kasa.
kuangalia,
Yes.
Eh?
kutafuta ideas.
Oh, nilisikia.
Yes. 3 billion.
1.3 billion plus 7 million hiyo ya nyasi.
2 billion.
Mahesabu yako.
But
8
Mahesabu yako naona
what
8 point, no, 8.3 billion, si ndio?
ulinunua nyasi. Mahesabu yako Valerie, mahesabu yako naona ulinunua nyasi.
But guys, at 2 billion hivi.
Muko hivi.
Ngoja, umesemaje?
Mahesabu yako naona 1.37.
1
Hata sio 37, 1.307.
0 plus.
Yeah, shafika 2 billion.
Yasha ongeza 7 B, ishafika 7.
No, but we've wasted a lot of money. That is the truth.
But
And I'm still, I think this week tutaenda nani? Tutaenda Ngong.
yeah. Tafuta nyasi.
Tusipatikana off guard.
Yes.
Hii akasema tutoa timing.
Ni kweli. Bado tuangalie bado
Vibaya sana.
So kama
tuangalie pia ya Talanta
Si wangeangalia
ngoja.
na ya Nyayo.
tena Nambole.
No.
Yeah.
Wangeangalia ila Nambole na kaaje Uganda.
You know my worry is kama wanasema kasa inakaa vibaya, what about Nyayo?
Huh.
Yes. Na Talanta natuwekea nini?
Nyayo hata sasa si waliboekea Kasa, waliingilia nani wa?
Wakasema kama hii ndo nyasi mnaweka kwa the stadium yenye mnatuambia ndio international.
Alafu you're supposed to be hosting Chan.
Yes.
Chan next year.
February. Alafu AFCON pia.
Alafu hapo AFCON.
Yes.
So you want Onana to be telesering shurr pa.
2027. Ati aje?
Shale. Kameisha.
Ba. Misheveve.
Funga hiyo kitu.
Bye.